Malaya mbele ya vyombo vya habari. Niwaambieni, nimepata taarifa, huyo ndo mtekaji ambaye ameteka watu karibia watano. Sasa Samia akampa go ahead, kawatukane useme kwamba wale ni malaya wamelipwa. Ina maana Samia wewe umemwahidi cheo huyo Tyson anayejifanya hivi rais gani? Eti rais naye anajiita eti rais wa wanafunzi wa chuo sijui kikuu, si wa chuo cha juu. Hivi mnachukuaje huyo muuaji ambaye ameua watu watano huyo Tyson, alafu mkuja kuambiwa na rais kwamba sisi tukisema serikali aje aseme kwamba sisi ni malaya, kwamba sisi tumelipwa mbele ya vyombo vya habari. Kama tuite sisi ni malaya, Samia tumuite nini? Maana Samia ndio kiongozi wa machangudoa wote duniani, ametombwa na kila kiongozi. We Tyson unatuita sisi malaya, mamako mzazi wakati anafilana na babako akukuzaa wewe choko ambaye hudindi, unakuja mbele ya vyombo vya habari. Sisi tunaongelea kwenye simu zetu, tunaposti kwenye peji zetu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutaka asisikilize akapita kushoto, ama we umeenda kwenye vyombo vya habari unaita watu malaya wanaokosoa serikali. Kwa hiyo serikali, Samia anavyoua watu hivi, Kikwete anavyoua watu hivi, tumchekee? Ambavyo muda wa nani, muda wa urais umeisha, ambapo anakuja kuforce kuchukua nini fomu ya kuombea urais, kaambiwa na nani? Muda umeshaisha muda wake, kwa sababu ilikuwa ni 5 years, ni 10 years. Akaamua Magufuli for 5 years, kwa miaka 5. Miaka 5 mingine yeye amekuja akachukua yeye baada ya kumuua Magufuli. Kwa hiyo miaka 5 si miaka 10 ukijumlisha. Sasa anachukua fomu ya nini ya kugombea urais? Tukiongea tunaitwa malaya. Yeye ndio malaya mbovu, tena malaya dunia nzima. Amekutuma kuja kutuambia sisi ni malaya, kwamba sisi tumelipwa. Kama tumelipwa, tumelipwa na Samia. Samia Suluhu Hassan ndio katulipa sisi tumtukane na tumseme kwa maneno makali. Yeye ndio katulipa. Huyo malaya mbovu. Na ni hafai, katuambia kabisa ni hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ataua watu, atateka watu, atafunga watu bila kosa lolote, ili mradi tu awe rais yeye na Kikwete. Una lingine la kuongea? We Tyson, si ndo Tyson, ndio Tyson, si ndo nani? Unakuja kuropoka kwa
Samia. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye anakuhitaji uwe rais wake. Muda wako umeisha, mwachilie Tundu Lissu. Hufai, hufai, hutufai. Huo mnyororo wako wa majangili, wewe na Kikwete, muache tabia zenu. Wewe na huyo Gwajima, Doris Gwajima pamoja na Paul Makonda, hamuhitajiki serikalini. Na serikali ya CCM hatuitaki. Mtu mwenye akili timamu, hakuna mtu anayetaka CCM sasa hivi, hata huyu. Mmekuja kufungia mtandao wangu wa Insta, wa TikTok, wa Tanzania wasiweze kuview. Ninawafuata huku huku Instagram bwana.
Freedom. Tanzania we need freedom. Yeah, yeah, yeah. Freedom. Tanzania we need freedom. Yeah, yeah, yeah. Kikwete anaua watu. Samia anateka watu. Hilo genge la watu litaki. Tunasema muache kuua watu. Freedom. Hatuwahitaji freedom. CCM karieni. Meka kwenye shimo. Angalia nchi za jirani wakati wa vita, wote walikuwa wanakuja Tanzania, tunawahifadhi wote, kuanzia Kenya, si Uganda, si Burundi, si wapi, si wa Kongo, si wapi. Lakini ukiangalia hizo nchi zimeendelea, hata barabara, hata majumba, hata mjengo, hata demokrasi kuzidi Tanzania, ambao sisi tulikuwa tunapokea. Sasa hivi unaweka hiki chama wapi? Au unaweka Tanzania wapi? Umeiweka kwenye vita, vita kubwa sana ya Watanzania. Watanzania hatujazoea kuongea, ni wapole, ni waoga. Umetutoa woga we malaya mbovu Samia na Kikwete. Mmetutoa woga wote, tunaongea kabisa na tunaongea kwa maneno mazito. Hata nyinyi yani mnashangaa mambo yanayoongeleka.
Sasa nikwambie we changudoa kinyakinya Samia, achana na mambo ya urais, jihuzuru haraka iwezekanavyo. Nyosha mikono juu, achana na taifa letu. National hufai kuongoza wewe, hufai. Maraya mnukakuma wewe, hufai. Na Kikwete msenge baridi hamfai. Nitawaambia kwa maneno makali. Na kwanza Samia, una kesi yako Dodoma. Umevunja katiba ya nchi, kuja kuvunja katiba yetu ya nchi. Unavunjia kanisa, unafungia kanisa zote. Hiyo ni mojawapo ya udini unaofanya Waislamu na Wakristo. Haiwezekani mambo ya udini. Sisi wote ni familia. Waislamu ni familia, Wakristo ni familia. Uwe na dini usiwe na dini ni familia. Halafu wewe hivyo vote ujali. Hufai. We mara mbovu kinyakinya Samia, hufai hata kwa panga. Tulikuangalia kidogo ulivyomaliza marehemu Mheshimiwa Magufuli, lakini mnukakuma hufai. Achia Kikwete, achia Kikwete. Muacheni Tundu Lissu. Muachieni Kikwete. Samia muachieni Tundu Lissu. Nasema na nyie wasenge baridi mara mbovu.
Samia Suluhu Hassan, usitulazimishe tukupende. Usitulazimishe uwe rais wetu. Usitufanyie hivyo. Unachokitafuta utakipata. Hatukutaki, hatukutaki, hatukutaki tena. Wewe na magrupu yako ya ujangili. Nyie ni mafisadi, ni wauaji, hamfai hata kidogo. Watekaji, wanyonyaji wa demokrasi. Nani anataka vitu vya namna hiyo? Tunasema kila siku, wapinzani wakitaka kufanya mikutano mnawakamata, wakiandamana kidogo mnawakamata. Mmefunga mpaka kanisa la Gwajima. Hivi mna akili kweli timamu? Kikwete, kitu nachokuwa mfundisha huyo mwanamke wako, huo ujangili wenu wa mnyororo muache mara moja. Na CCM hatuitaki. Yaani sasa hivi tunaongea bila uoga. Kutishatisha ametutisha miaka iliyopita. Sio miaka hii, tuko 2025. Hatuwataki. Tunataka vyama vingine tofauti vituongoze. Na kwanza jeshi simpo. Jeshi kama inawezekana mchukue nchi kabisa, mtusimamie. Msimamie mpaka tuanze uchaguzi upya. Vyama virudi kama kawaida. Wananchi waweze kujieleza. Mwananchi ukijieleza kidogo unatishiwa. Huko TikTok tumekuja kuambiwa kwamba oh, kuna watu wanapiga kelele, sijui ametumwa, si hilo li Gwajima, li doli, doli li Gwajima, si doli si Gwajima, si li nani? Hilo li mwanamke. Hilo lisagaji. Jamani tumechoka, tumechoka, tumechoka. Mpaka tunatumia maneno makali. Jueni tumeshafika mwisho. Samia umeenda kuchukua fomu. Lissu yuko wapi? Lissu unafungia, unafungia kivipi yani? Serikali pia tunataka nini? Mahakama. Msiwe hivyo mnapigiwa pigiwa simu. Nyie mna kazi zenu, mna taaluma zenu. Fateni taaluma zenu kuua hizi minyororo. Hii minyororo haifai. Pole pole huyu hapa anawaswaga. Pole pole anawaswaga hatari. Hatutaki, hatuwataki, hatuwataki tena. Filauni yenyewe kabisa. Samia, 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 tuachie nchi yetu. Samia jamani, kubaka demokrasi, kulazimisha urais sio big deal. Sio big deal kabisa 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 kabisa. Hufai kuwa rais, nimeshasema hata wa mjusi wewe Samia Suluhu Hassan. Hufai kuwa rais hata wa mjusi kumara mamako wewe mbwa takataka kabisa. Naongea na wewe Samia. Umechafua wananchi wengi, ukutaki hatukutaki. Hivyo kukaa unatulazimisha kutakutokea puani nakwambia. Umechukua fomu ya urais kulazimisha. Mpinzani wako ni nani katika urais? Mbowe nani? Lissu umemweka ndani. Umemweka ndani kama ni yako.
Kama nani yako? Uache, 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 uache. Nasema tena Samia Suluhu Hassan, kumara bibi yako, achana na mambo ya urais, hatukutaki. Ufai kuongoza hata mjusi wewe, Samia Suluhu Hassan. Sasa kama ufai kuongoza hata mjusi, unatuongozaje sisi raia wa Tanzania ambao hatukutaki 99.9? Raia wa Tanzania milioni 60 hatukutaki. Wanaokutaka nao kina Kikwete, mabwana zako, au akina Gwajima. Gwajima ni mwanamke jamani, sio Gwajima yule Gwajima wetu aliyefungua kanisa, hapana. Kuna Gwajima lile lisagaje ambalo linamsaga Samia.
Rushie mawe mumzomee huyo Samia. Rushieni mawe hiyo takataka ya nchi kabisa, mbwa kabisa huyo. Vitu anapofanya ni vya kipumbavu sana Samia. Samia, nikikwambia kumara mamako namaanisha mpuuzi, ufai. Wewe ni maiti nayotembea, maiti iliyokufa ikaoza. Wewe Samia na Kikwete, nyie ni maiti, nyie ni kansa, nyie ni wapumbavu wajinga kabisa kwenye taifa letu. Nyie ni kansa mnayotafuna nchi yote. Hatujataka kumalizwa, tunataka kuwakata mapema. Zomeni hiyo takataka, zomeni kabisa kabisa. Na nyie polisi baadhi mnaofanya vitu vya kipumbavu, kumara mama yenu mbwa kabisa nyie. Hamfai kwenye jamii, hamtufai, takataka mbwa kabisa. Yaani loli mwanamke nawaambia, ni mama yako aliyekutoa kwenye kinembe cha kunuka msenge kabisa wewe. Kuja kutuita sisi malaya mbele ya vyombo vya habari. Yaani tusimseme rais sisi ni malaya. Tukikosoa serikali haitakiwi. Yaani eti amefanya kosa gani? Yaani vitu vyote anavyofanya hauvioni. Au kwa sababu na wewe ni muuaji. Maana katika kutoa uuaji umeua watu watano. Umeua watu watano. Ndio maana unakuja kusema mpaka mishipa ya mkundu inakusimama. Kwa hiyo kunakofirwa, acha kuua watu. Jamani, muangalieni kwa macho mawili huyo hapo. Timu Samia amechaguliwa aje tukane watu mtandaoni kwamba sisi ni malaya mbele ya vyombo vya habari. Hutakiwi kusemwa, tutakusema na haturudi nyuma. Na wimbo wako unakuja uko pale pale. Malaya mbovu Samia. Na we msenge usiye dinda, wewe unaangalia kauli za kuongea mbele ya vyombo vya habari. Tunaongelea kwenye simu, huwezi ukasimama mbele ya vyombo vya habari unaita wakosoaji wote kwamba ni malaya. Haya, wewe msenge unayefirwa, bora malaya anatiwa kuliko wewe msenge unayefirwa. Msenge unakalia mboo. Mboo za baba yako wote, wajomba zako, za shanga zako unazikalia. Mbwa wewe kabisa. Mbona hujateka familia zako kaziua? Unateka watu wengine, unaua watu wengine. Kumara mamako kabisa. Kwenda msenge baridi wewe usiye dinda. Acha, acha.
Samia Suluhu Hassan, ninaongea na wewe. Achana na nchi yetu. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Rudi Zanzibar. Hapo Tanzania tunahitaji kutafuta mgombea wa hapo hapo Dar es Salaam. Wa hapo hapo Tanzania. Sio kutoka Zanzibar. Hatukutaki. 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 Tunataka mgombea anayetoka hapo hapo hapo. Mimi sisemi kwamba atoke Chadema, atoke ni CCR, atoke nini, lakini vyama vingine vitengenezwe. Vije vijaribu kuja kutukomboa jamani. Vyama vingine vitengenezwe vije kutukomboa. Hii nchi imebakwa. Tumeshaingizwa kwenye shimo la taka na Kikwete. Kikwete ndo dereva na ndo rais, mjue sasa hivi. Yaani toka Samia yuko madarakani, rais ambaye yuko pale madarakani ni Kikwete na familia yake. Na familia ya nani, ya Samia. Hatutaki demokrasi imeiua, tunataka demokrasi rudi kama kawaida. Na vyama vifanye, na rudia tena, vifanye mikutano yao kama kawaida. Hatuwezi tukawa na nyie peke yenu siku zote muongoze nyie kina nani? Tanzania haina wasomi wawili. Tanzania haina familia Kikwete tu na Samia Samia tu, kwamba ndio wako pale tu pale, hapana, ndio wasomi. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60. Itimizi na wasomi wengi. Kwa nini msiache vyama vingine vikawa vinafanya mikutano?
Na pia kitu kingine, mambo ya uchaguzi, no reform. Mie uchaguzi nataka ufanyike, kamera ziwekwe, ziwe zinaonyeshwa live, watu wanachagua live. Mtu anadumbukiza, anatumbukiza, mahesabu ya kula yaonyeshwe live. Watu wote wanaona. Hakuna, najua live, hakuna mwana CCM hata mmoja atakayepita, hata huyu. Hakuna mwana CCM akuweza kupita matokeo yakitokewa yakiwekwa live. Tunaona uchaguzi hata mmoja. I'm telling you. Hayupo. Hizo figisu figisu zenu tumeshazichoka. Sasa hivi tunachotaka ni live, kila kitu kuwekwe live. Mmesha tufanye sisi wajinga. Sasa ujinga hatuko miaka 70. Hii tuko 2025, 2025. Bado tu mnaendelea kutufanya wajinga mpaka miaka gani? Tumewachoka kwa herufi kubwa CCM. Mkibadilisha, mkiweka vitu vinaonyesha na live kila kitu, tutawafikiria. Kila kitu meko matokeo live, kila kitu live. Labda katika CCM atapita mmoja au wawili. Vyama vinne najua ndio vitakavyoshika madaraka. Na kitu kingine, acheni kumtesa mtoto wa watu. Ana familia, Lissu ana familia. Samia, Lissu ana familia. Kikwete, Lissu ana familia. Mwacheni yule baba. Watanzania tunampenda. Milioni 60 tunampenda. Milioni 10 ndio wanapenda nyie. Milioni 60 tunampenda. Msitufanyie hivyo. Tuna nyie. Kumara mama yenu.
Jamani, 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 Msukule kaburuzwa mahakamani Samia. Kikojozi kaburuzwa mahakamani, kenge mweusi huyo, kudadeki. Kavunja mkataba, najua mkataba ni wa babake mzazi au ni wa mamake mzazi. Malaya mbovu, ufungwe, ufungwe. Mahakama Dodoma wamemburuza mahakamani malaya. Unavunja mkataba, unadhani Tanzania nzima na wakojolea, kuna wasomi. Kudadeka ameburuzwa mahakamani malaya mbovu. Huyo Msukule, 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 huyo Msukule Samia kaburuzwa mahakamani. Msukule, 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 Msukule Samia. Kuma.
Samia kumanyoko.
大体海外で買ってこの種類。
ナミニョコ、サミヤ、クロマンコ、
Samia kumara mamako. Kumara mamako.
コアラのマンコ。
We Samia kumara mamako.
使ってね、これ。
はいはい。
ウエサムラコアラのマンコ。
裏に車の字書いてあって、また字が
Unafirwa na Kikwete.
うん、
ちっちゃいけど。
オーナーのフィゲロアラテ。
確かに。まあでもね、持って帰るにはちょうどいいサイズなんですかね。
そうそうそう、なんとなくどこ行ってきたのって、あ、こんな店あるんだ、だって、
うん。ね、結構いきます。
Jamani.
やばいやばいね。
Jamani. Huyu ni rafiki yangu.
ウニアラキャンゴ。
I say my friend. Huyu ni rafiki yangu.
山寺プロデューサーが
ウニアスランゴ。
Say Samia.
サミヤ、サミヤ、サミヤ。
したブラウンカバーをお忘れない。
Kumara mamako.
クマララマン。
で、秋田犬がいたって。
Una Tom
オナト
na Kikwete.
あ、忘れない。
秋田犬に、アフリカ
ナイクエテ。
Kikwete anakufila.
人が秋田犬にマーキングされて狙われそうだって、アフリカ人が怒った夜みたいな。
アナコフィーラ。
なるほど。
って言ったけど、なかなか秋田犬もいつもだったら食うんだけど、ちょっとアフリカの色は食えなかったみたいな。
Choto
そういう絵面。
kumanyoko katika kuniua na kuoa.
え、何言ってんの？え、何何何？
Say fuck you.
お似 合いじゃん。
セルフラキオ。
二人でなんかもう本当に組めよ。
Say.
両友座。
Kuma nyoko malaya mbovu Samia. Acha na uraisi, hatukutaki. Shetani wewe, muuaji wewe, Filauni wewe na magrupu yao kina Kikwete. Ninasema kitu ambacho na uhakika nacho. Mmeua watu sana, mmeteka watu sana, mmepoteza watu sana. Mpaka leo Lissu umemweka ndani kama nani? Alafu mmekuwa pumbavu, eti mnakuja kuficha mashahidi, sijui mashahidi wa uongo. Kwa nini wafichwe? Sio serikali, tusaumu serikali, ni ujumbe umetoka juu kwa Kikwete na Samia. Msiwaonyeshe, msiwaonyeshe. Mmeshindwa kuongea hata waliomvunja Lissu kiuno. Lissu kiuno, nani aliyemvunja Lissu kiuno kama sio Kikwete na grupu lake?
Nyie wakina Makonda, kuna siku mtakufa tu, tunafanya sherehe, tunapika pilau. Unajua wakifa mtu analia, mnaona mlilia Magufuli, mtashangaa, mtakufanyie watu watapika pilau, watafanya sherehe. Hakuna mtu anayetakiwa kunyanyaswa kama unavyomnyanyasa Lissu. Vyama vya upinzani wakifanya mkutano mnawakamata. Nyie mmekuwa kina nani? Tanzania ni ya kwenu, ya baba zenu, ya mama zenu? Halo, kumanyoko zenu na nyie.